Na mtazamaji, habari zinazotufikia hivi punde ni kwamba gari lingine limeweza kuwashwa moto katika barabara ya Southern Bypass jijini Nairobi. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba siku ya leo ataweza kurejesha maandamano yake rasmi ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi waandamanaji wameweza kuchukua fursa hii kuharibu mali ya wananchi, ila wameweza kwenda kinyume na matarajio ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa kuwa kauli yake hapo awali ni ya kwamba wataweza kuandamana bali hawataweza kuharibu mali ya mtu yoyote yule. Na siku ya leo takriban magari mawili yameweza kuwashwa moto, gari la kwanza likiwa katika eneo la Ngong Road na hivi sasa ikiwa katika barabara kuu ya Southern Bypass ya Langata. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, tukio hili ambalo limeweza kutokea katika barabara ya bypass ya Langata imeweza kujiri saa chache baada ya ghasia ambayo imeweza kushuhudiwa katika barabara za Kibra, pia barabara ya Ngong, ambapo gari moja ama basi limeweza kuchomwa moto siku ya leo. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu jinsi ambavyo waandamanaji wanaendelea kuharibu mali za wananchi, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka ahadi ya kwamba hawataweza kuathiri mali ya mtu yeyote yule, ama ni mambo tu ya kisiasa kutoka mrengo wa Azimio la Umoja na mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.